Katikati ya mwaka 1990 na mwanzoni mwa mwaka 2000. Jina Grozny, mji mkuu wa Jamhuri ya Chechnya, liligeuka kuwa ishara ya maangamizi, damu na mapambano makali zaidi katika historia ya vita vya kisasa. Mara mbili mfululizo, mji huu mdogo kaskazini mwa Caucasus uliingia kwenye vita vya mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba na hata chumba kwa chumba. Mapambano haya yalijulikana kwa ukatili, kiwango kikubwa cha uharibifu na kiwango kisicho cha kawaida cha upotevu wa maisha ya watu. Chanzo cha mgogoro huo ni baada ya kusambaratika kwa Umoja wa Kisovieti mwaka 1991. Mataifa kadhaa yaliyokuwa chini ya udhibiti wake Russia yalipata uhuru. Chechnya, eneo dogo lenye historia ya upinzani mkali dhidi ya Russia tangu karne ya 19, ilitangaza uhuru wake bila kushauriana na Moscow. Rais wa kwanza wa Chechnya, Dzhokhar Dudayev, alisisitiza kuwa Chechnya ni taifa huru. Moscow ikiongozwa na Rais Boris Yeltsin haikukubaliana na matakwa ya Chechnya. Kwa Kremlin kuruhusu Chechnya ijitenge kungekuwa mfano hatari kwa maeneo mengine yenye misimamo mikali ya kujitenga. Basi bwana, kwa miaka michache mvutano uliongezeka zaidi. Chechnya ikawa kitovu cha magenge yenye silaha, biashara ya mafuta isiyo rasmi na vituo vya mafunzo vya wapiganaji. Hatimaye mwishoni mwa mwaka 1994, Moscow iliamua kutumia nguvu zake za kijeshi. Tarehe 31 Disemba mwaka 1994, vikosi vya Russia vilianza kuishambulia Grozny kwa mashambulizi makubwa ya moja kwa moja. Vikosi vya Russia vilitarajia kuuteka mji huo haraka sana. Baadhi ya makamanda walitabiri kwamba ushindi ni ndani ya siku mbili tu. Lakini walikabiliana na upinzani mkali na wa kisasa zaidi. Wapiganaji wa Chechnya wakiongozwa na makamanda wazoefu kama Shamil Basayev na Aslani Maskhadov walitumia mbinu za kivita vya mijini kwa ustadi mkubwa. Wakijificha kwenye majengo yaliyoharibika, walitumia mashimo ya chini ya ardhi kuzunguka bila kuonekana, na waliandaa mitego ya makombora dhidi ya vifaru vya Russia. Katika wiki chache za kwanza, maelfu ya raia waliuawa. Majengo ya miji yaliteketezwa kwa mabomu ya mizinga na ndege za kivita. Russia ilitumia vifaru, magari ya kivita na silaha nzito bila kujali tofauti kati ya wapiganaji na raia. Mwandishi mmoja wa habari aliingia Grozny wakati huo aliandika kwamba mji mzima ulionekana kana kwamba ulipigwa na tetemeko la ardhi la nyuklia. Kila kona kulikuwa na magofu na moshi. Na baada ya miezi kadhaa ya mapigano makali, Russia ilifanikiwa kuuteka mji huo mwezi Machi mwaka 1995. Lakini ushindi huu ulikuwa wa gharama kubwa zaidi, kwa sababu zaidi ya askari 6,000 wa Russia waliuawa pia, na idadi ya raia waliopoteza maisha inakadiriwa kufikia 25,000 mpaka 30,000. Hata hivyo, licha ya kuuteka Grozny, Russia haikuweza kabisa kuudhibiti mkoa wa Chechnya. Vita vya msituni na mashambulizi ya ghafla yaliendelea. Mnamo Agosti mwaka 1999, wapiganaji wa Kiislamu wakiongozwa na Shamil Basayev na Ibn al-Khattab walivamia mkoa wa Dagestan, hatua iliyochochea Russia kuanza operesheni mpya. Wakati huo Vladimir Putin alikuwa waziri mkuu mchanga aliyejipatia umaarufu kwa msimamo wake mkali dhidi ya ugaidi. Baada ya mashambulizi ya mabomu katika majengo ya makazi mjini Moscow, ambayo Russia iliwalaumu wapiganaji wa Chechnya, ingawa bado kuna mjadala kuhusu waliohusika. Baada ya mashambulizi ya mabomu katika majengo ya makazi mjini Moscow, ambayo Russia iliwalaumu wapiganaji wa Chechnya, ingawa bado kuna mjadala mkali kuhusu waliohusika. Jeshi la Russia liliuzingira Grozny kwa mara nyingine tena. Safari hii Russia ilibadilisha mkakati. Badala ya kuingia kwa haraka, walizingira mji na kuushambulia kwa mabomu na mizinga, wakilenga kuwapunguza nguvu wapiganaji wa Chechnya. Wakazi wa eneo hilo walipewa onyo waondoke mara moja, na serikali ya Russia ikatangaza kwamba Grozny kuwa mji hatari zaidi duniani. Mashirika ya kimataifa yalionya kuwa mashambulizi haya ni sawa na kuua raia kwa wingi. Januari mwaka 2000, majeshi ya Russia yaliingia tena mjini. Wapiganaji wa Chechnya walipambana vikali, wakitumia ujuzi wa mitaa hiyo kama mitego kwa wanajeshi wa Russia. Hata hivyo, licha ya upinzani, vikosi vya Russia vilisonga mbele hatua kwa hatua. Februari mwaka 2000, Russia ilitangaza kuwa Grozny imetekwa rasmi. Wapiganaji wachache waliosalia walikimbilia milimani na kuendelea na vita vya msituni. Na ripoti za Umoja wa Mataifa zilisema zaidi ya 80% ya Grozny iliharibiwa vibaya au kusambaratishwa kabisa, huku makadirio ya vifo vya raia katika vita vyote viwili vinazidi 50,000. Ushindi huo wa pili ulimsaidia Vladimir Putin kupata umaarufu mkubwa na hatimaye kuchaguliwa kuwa rais wa Russia. Grozny ilitajwa na shirika la Umoja wa Mataifa kama mji uliokuwa umeharibiwa zaidi duniani mnamo mwaka 2003. Kisaikolojia, mapambano haya yaliweka kumbukumbu ya maumivu kwa watu wa Chechnya na kuacha chuki ya muda mrefu kati ya wakazi wa eneo hilo na serikali ya Moscow. Mwisho, Battle of Grozny inabaki kuwa moja ya mifano halisi ya ukatili wa vita vya mijini. Mji uliokuwa na historia na tamaduni tajiri ulibadilishwa kwa eneo la magofu kwa miaka mingi. Ni simulizi ya ushindi wa kijeshi wenye gharama kubwa sana, na somo la jinsi siasa, historia na hofu zinavyoweza kugeuza mji mzima kuwa uwanja wa vita vya kutisha. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Kwa miaka mingi watu wengi wamekuwa wakiteswa na maradhi sugu na matatizo ya kishirikina, lakini sasa kuna suluhisho. Karibu kwa Dr. Ngoso, mtaalamu mashuhuri wa tiba za asili, kiboko ya magonjwa sugu, uchawi na matatizo ya kishirikina. Unasumbuliwa na kifafa, nguvu za kiume kushuka, presha, kiharusi, matatizo ya macho, tumbo au mifupa kuvunjika? Usihangaike tena. Dr. Ngoso ana tiba ya uhakika, salama na ya asili zilizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Lakini si hayo tu, Dr. Ngoso pia hutatua uchawi na chuma ulete, kukosa kazi au mvuto wa kibiashara, kumrudisha mpenzi au mume au mke aliyekuacha, kushinda kesi mahakamani, kufungua vifungo vyote vya kishirikina mwilini, tiba ya kuacha pombe, kusafisha nyota yako na kukulinda dhidi ya vijicho na uchawi. Huna haja ya kufika ofisini kwake, huduma zake zinakufikia popote pale ulipo, kutoka Kenya hadi Uganda, Tanzania hadi duniani kote. Wasiliana naye kwa WhatsApp
+254 718 7569 44.
au tembelea tovuti yake www.drngoso.com. Usisahau pia kumfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii kama vile YouTube, Facebook na Instagram kwa jina la Dr. Ngoso. Dr. Ngoso, bingwa wa magonjwa sugu, shida na matatizo mbalimbali.